Ni wakati mwingine mzuri ambao tunapenda kuzungumza kama family. Nina matwinsi wangu hapa wawili, Jocelyn, Jackie. Anapenda kujiita yeye ni favorite. Kuna mambo machache tulizani ni vizuri tukashare. Hatuko hapa kujaribu kujifanya kwamba tunajua sana, lakini tunataka tukumbushane, tufundishane, tuelimishane, lakini lengo ni kutaka kuifanya dunia iwe nzuri, na pengine kwa namna moja au nyingine tunaweza tukamuinspire mtu, tukamuinua mtu. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu life, purpose driven life, maisha yenye makusudi, tuweze kuchangiana na mambo kadha wa kadha ya ujumla ambayo tunaweza kuyazungumza. Karibu sana. Hey Jackie, how are you?
Fine, how are you?
Jose, how are you?
I'm good.
You good?
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Asante sana. Anyway, sisi ni matokeo ya kizazi kilichopita, kwa maana ya kwamba kizazi kilichopita kimetufikisha hapa sisi tulipo. Fikira zao, elimu yao, teknolojia yao, falsafa yao, sisi ni matokeo yake. Lakini sisi sio wafungwa wa falsafa ya kizazi kilichopita. Sisi tuna challenges zetu ambazo zinatukabili katika kizazi cha sasa. We have our own fate. Kwa hiyo wanasema tunapokea mazuri tuliyoyapata kwenye kizazi kilichotoka nyuma na tunayakataa mabaya ambayo hayatusaidii katika kizazi cha sasa, alafu tunaandaa kizazi kinachokuja. Kama mimi hapa nina wajibu wa kuandaa nyinyi kwa muda wenu, kwa sababu eventually I'm closer to death than you guys.
Too bad.
Kwa hiyo lazima niandae kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Mnadhani hii uelewa unaeleweka sana kwa watu wengi hapa nchini na kwa ujumla? Joseph.
Asante. Kama nimekuelewa vizuri, baba wewe ni kizazi kilichopita.
Mimi ni kizazi kilichopo, nyinyi ndio mna.
Basi tuna uelewa mawili tofauti. Nadhani mwisho wa siku msingi wa taifa na jamii kwa ujumla unaanza kwenye ngazi ya familia kama hapa sasa. Na matokeo ya namna binti anavyokuwa, kijana anavyokuwa yanatokana kwa namna ambavyo mzazi amechangia kwa nafasi yake. Kama ulivyoeleza kwamba tunakuwa ni matokeo ya kizazi kinachofuata. Na nadhani kwa namna moja ni muhimu kwa watu kuelewa ni yapi mazuri ya kuyachukua na ni yapi mabaya ya kuachilia. Kwa hiyo kwa kifupi niwe nimejibu hivyo. Jackie.
Asante kwa swali lako. Mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama asilimia kubwa ya watu wanatambua kwamba wanawajibika kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kinatambua umuhimu wako. Kama sijakosea swali lako ndio hilo. Yeah, asilimia kubwa ya watu wanaona kama maisha ni kuamka asubuhi, kwenda kazini, yani ni kama mzunguko. Kuna picha fulani niliwahi kuona kama train inazunguka, it just moves with no specific direction. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wananchi, ya sisi vijana, tuna mitazamo ya aina hiyo ambayo ni changamoto sana katika taifa letu.
Okay. Sasa kama ndivyo kwamba watu naona ni kuamka, kula na kulala. Labda ninapenda sana kumsikiliza Myles Munroe na kusoma vitabu vyake. Anasema the greatest tragedy in life is not death but life without a purpose. Yaani balaa kubwa sana duniani hapa sio kifo, watu wanaogopa kifo, lakini yeye anasema balaa kubwa hapa duniani ni maisha yasiyokuwa na makusudi au na malengo. Jocelyn, unaelewaje maisha yenye malengo? Maisha yenye malengo maana yake nini?
Maisha yenye malengo ni maisha yenye sababu ya kuamka asubuhi kila siku. Maisha yenye malengo ni maisha yanayokupa sababu ya kusimama tena pale unapokuwa unashindwa. Maisha yenye malengo ni maisha yanayokupa hamasa ya kufanya kitu kwa juhudi na kwa bidii kwa sababu unajua kuna kitu unataka kukifanya. Maisha yenye malengo ni kuto kusema ndio kwenye kila ambacho kinakuja mbele yako. Maisha yenye malengo ni kujua hata namna ya kukaa na kusimama na kuvaa na kuzungumza na wengine. Maisha yenye malengo ni kujua leo natakiwa nifanye nini ili kesho nifike wapi. Sasa kufikia maisha yenye malengo inaanza katika ngazi ya chini kabisa. Unajaza nini kichwani kwako, unaamini nini katika maisha yako, na kila siku unajaribu kufikia kitu gani. Kwa kifupi kabisa, Jackie.
Kama pacha wangu alivyosema, maisha yenye malengo yana definition nyingi sana na hatuwezi kumaliza definition zake, na kila mtu ana mtazamo wake. Ila kwa kifupi mi naweza kusema maisha yenye malengo,
You guys, you keep saying kwa kifupi, kwa kifupi. Why?
Kwa kifupi, we feel like you are rushing. So unasema unaenda Dodoma?
No, I'm not rushing. I'm trying to share this. You have kifupi. Don't worry.
Okay.
Just talk whatever you understand.
kwa mtazamo wangu ninaona kwamba maisha yenye malengo ni yale maisha ambayo unajua nikikosekana hapa kuna kitu hakitaenda sawa. Unajua kwamba nisipokuwepo hapa kuna kitu hakitaenda sawa. Yaani ni kama una mtazamo kwamba my absence will lead to ultimate destruction. That's what purpose is. And that will give you a sense of having great motivation inside of you. Na kama Myles Munroe anavyosema kwamba utajiri mwingi uko makaburini, kwa sababu watu wanakufa bila kutoa ule uzuri ambao Mungu ameweka ndani yao, ile potential ambayo iko ndani yao. Kwa hiyo maisha yenye malengo ni kujua kwamba mimi nisipokuwepo mambo hayataenda. That's what purpose is.
Naomba niweke msumari hapo. Baba, umewahi kutuambia zamani kwamba ukienda sehemu ukikuta kuna tatizo unatakiwa utatue au uifanye ile sehemu iwe bora kuliko ulivyokuta. Ukishindwa kabisa, bora uache kama ulivyopakuta kuliko kuharibu zaidi. Kwa maisha yenye malengo ni kuangalia kitu gani hakipo sawa na kuangalia ni uwezo gani wewe unao, alafu uangalie okay, kumbe kwa uwezo nilionao pale nikatengeneze. Na ukijua kwamba kumbe wewe unaenda kutosha, yani unajifix pale, basi unaenda yani unajua ni mbio, unafunga mkanda, unajiweka kidete kwamba hichi ni kitu mimi kwa mchango wangu nataka hapa niweke pawe vizuri. Yeah.
Kidogo. Saa nyingine katika maisha tunapata changamoto nyingi, lakini when it comes to purpose, ni kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinatudrive katika maamuzi yetu. Wanasema once you know, if you have a strong why, you will always have the power to keep moving.
Come again?
If you have a strong why, you will always have the power to keep moving.
Naomba niweke vizuri. If you have a strong why, you will have a possible how.
Yes.
Yani how itapatikana.
Yes. So long as I have a strong why, why am I drinking this water? I'm thirsty. I'll make sure I have. Yes.
Why?
Come on, Dad.
That's a big why there.
Yes. Yes.
I'm gonna ask you that.
So like when you are a politician and the only why you have is because I'm going to get money every month.
That's stupid.
Hiyo sio malengo.
Na wala sio malengo.
Sio.
Yeah. Yeah. And it's something that will fade away very easily. Yes.
Very easy.
Yes. So a strong why leads to a very easy how. Yeah. Thank you.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba why, and in our Vineyard Church also we say, why do we do what we do the way we do?
Good one.
Can we say it again? Why do we do what we do the way we do? Hilo ni swali ambalo wananchi wengi au binadamu wengi hawajiulizi. Why do you want to be a politician? And why should you continue to be a politician? Why are you doing the business? Why, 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 why? Na ndio maana hata katika Biblia Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi wake, kwa nini mnanifuata lakini hamyafanyi yale ninayo yasema? Kwa hiyo why iko nyingi sana kwenye Biblia, why, why, why. Maisha yasiyo na malengo, maana yake kuna watu wanafanya hawajawa na strong why. Na mara nyingi ile why ikiwa na nguvu ndio driving factor. Why ikiwa na nguvu, kama una cause unaipigania kwa sababu ya kujua ile why, maana yake huwezi kuingiliwa na kitu chochote kinapokuja, whether it's money, whether ni cheo, whether ni marafiki wanakukimbia, kwa sababu ile why ina nguvu. That's the life driven purpose. Do I make myself clear? Yeah.
Nitaka kuongezea na kitu hapo.
Yeah.
Unapojua kwa nini pia inaambatana na kujua hata thamani ambayo wewe unayo. Na kwa sababu unaendeshwa na why, a purpose, unaelewa kwamba natakiwa nifikie sehemu fulani, inakusaidia hata kuelevate thamani ulionayo Ndio maana kama unavyosema hauyumbishwi na fedha, hauyumbishwi na cheo, hauyumbishwi na maneno, bado umesimama katika mstari unaotaka kufikia. Yeah.
Na yeah.
Na kuongezea, kupigilia msumari, kuna sehemu nilisoma wakasema kwenye swala la kuongeza kutambua zaidi purpose yako, unatakiwa kuimarisha utambuzi wako wa kujua thamani ulionayo. Lakini when it comes to worth, kuna mitazamo mitatu tofauti au macho matatu ili kujua thamani yako. Kwanza, uthamani wako una definition ya jinsi muumbaji wako alivyokuumba. Pili, uthamani ambao wewe unauona. Tatu, ni jinsi gani watu wanavyo kuthamini. Lakini kama Wakristo au tuseme kila mwanadamu, kitu cha msingi when it comes to having the right perception kuhusu worth ni jinsi Mungu alivyokuumba, kwa sababu uhalisia muumbaji wako ndo anayejua thamani ulionayo. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo kuangalia uthamani ulionao kwa Mungu, automatically you will know exactly what your purpose is. Yes.
I just want to add there. Jackie, let's say this. My value does not decrease based on your inability to see my worth. Oh yes. Baba, tafsiri hiyo vizuri. My value does not decrease based on your inability to see my worth. Yeah.
Maana yake thamani yangu haipungui kutegemeana na wewe kuto kuelewa au kuweza kuona uthamani nilionao mimi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaniita mimi kiti wakati mimi ni gari. Haibadilishi kitu kwa sababu wewe unaniita kiti. Wakati mimi ni eagle unaniita kuku. Kwa hiyo haiwezi kusaidia. Where did you get that?
Lakini ulisoma mahali.
Of course. Okay. We have a lot of challenges. Kwa hiyo utakuta watu wanaamka asubuhi wanajaribu hiki, wanajaribu. Kwa nini watu wanajaribu hiki, wanajaribu hiki kile, wanajaribu kile? Kitu gani kitawafanya watu watambue sasa warudi kwenye maisha ambayo yana msukumo wa malengo, yani life driven purpose. Yani unakuwa na malengo, unajua mimi niliumbwa kufanya hivi, kwa hiyo unakuwa na uwezo kama ulivyosema mwanzoni kwamba unasema hapana kwa hiki na unasema ndio kwa hiki. What is the way out?
Kuliwahi kuwa na babu mmoja alikuwa anaendesha gari yake. Alivyofika nyumbani akawa haioni funguo yake. Ilikuwa ni usiku, akatoka nje. Pale nje nyumbani kwake kulikuwa kuna taa, taa zile za barabarani. Akawa ameenda pale maeneo ya kwenye taa, akawa anatafuta funguo ya mlangoni kwake. Kwa hiyo anazunguka pale kwenye taa, akawa anazunguka kweli anatafuta funguo. Kuna kijana akaenda akamuona. Akamwambia, baba, shikamoo. Unatafuta nini nikusaidie? Akamwambia, mwanangu, natafuta funguo, nimepoteza. Wakaanza kusaidiana pale wanatafuta funguo kwenye taa. Lakini baadaye yule kijana akili ikaja. Akamuuliza, kwani baba, funguo umeipotezea hapa? Yule baba akamwambia, ah, hapana mwanangu. Akamwambia, kwa nini sasa unatafuta funguo hapa? Akasema, sasa hapa mwanangu ndo kuna taa. Sasa mfundi, watu wengi kwenye maisha ndo tunavyofanya. Funguo tunaitafuta sehemu ambako tunadhani itakuwepo, lakini kumbe funguo alipoteza ndani ya gari yake. Na mara nyingi kwenye maisha yetu
Anaenda kwenye mwanga, anaenda panapo
panapong'aa. Na mara nyingi ndo kwenye maisha tunaenda hivyo. Tunasema nitasoma kozi fulani, baba alisema ndo nitatoka zaidi. Sasa hivi ualimu inalipa sana. Sasa hivi kuna kitu fulani. Kwa hiyo tunasikiliza sana kelele za nje na nini tunatakiwa kufanya, tunasahau kutazama ndani yetu.
kitu gani kina
Ndani yetu Mungu alivyotuumba, Mungu ni fundi. Mungu alivyotuumba kuna vitu ameviweka ndani yetu na huo vinazungumza kwamba kitu fulani. Kuna vitu unapenda kuvifanya, kuna vitu ukivifanya watu wanasema wow. Kuna vitu ukivifanya peke yako tu ndo unavifanya kwa ubora. Kwa hiyo ili tukae katika mstari wenye malengo ni lazima tukae na mioyo yetu na akili zetu na tuangalie ni kitu gani tunataka tukifanya. Yeah.
Jackie, you have anything?
There is no way I can top that. No way. But what I can say, kwa sasa changamoto kubwa, mitazamo mikubwa ambayo watu wanayo, wanatafuta kuwa kwenye platform, nataka nikatoboe. Nikisoma medicine pale nitatoboa. Lakini wanasahau kwamba Robin Sharma anasema kwamba real fulfillment in life does not come out of becoming rich. Actually, being rich is not a success. Success is a lot of things. And Getting money is not the definition of success. Yes. Success is getting inner fulfillment, inner peace, being happy, relaxing, knowing that I've played my part. I've run my race the right way. I'm fighting the good fight. Yes.
Mwandishi mmoja anasema ni hatari sana. Mwandishi mmoja naye anasema, I hear what you're saying. Anasema ni hatari sana kukimbia mbio ambazo hujaambiwa ukimbie.
Hata ukishinda.
Hata ukishinda, hata ukiwa wa kwanza kukimbia mbio ambazo hujaambiwa ukimbie, kwa sababu hakuna reward. Kwa hiyo hela sio kwamba ni mafanikio. Hebu rudia tena tafsiri yako ya success. I kind of enjoyed it.
So I did top that. Huh? Money is not a success. Being rich is not a success. But real success is being fulfilled, getting inner fulfillment, having peace, relaxing, relaxing knowing that you've played your part, relaxing knowing that you've been the person who you were created to be.
What is Robin Sharma saying?
Robin Sharma says, okay, what did I say again? I don't remember, but whatever Robin Sharma said, it was a big one. Yeah.
Do you want to top on?
No, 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 no.
Okay. Now we have this challenge. We talked about the life driven purpose, lakini tuna hii challenge ya watu wanasettle baada ya kumaliza kiwango fulani cha elimu, lakini bado wana PhD, wengine ni professors, bado wako broke. Maisha bado wako miserable, wanateseka. Na unadhani mfumo wa elimu tulionao, kwa sababu duniani kote sasa hivi research nyingi zinaonyesha kwamba mfumo wa elimu na mitaala na vitivo vya elimu vinaendelea kuchaji hela nyingi kwa wanafunzi, lakini elimu wanaoitoa haitatui changamoto za karne ya 21. Kwa hiyo watu wengi wanaanza kuona wana information nyingi ambazo hazijibu ulimwengu wa teknolojia wa karne ya 21. And you guys, you are still in that age. Mnadhani nini tatizo mpaka elimu imekuwa haina majibu? Na je, watu waendelee kwenda kwenye universities, vyuo vikuu, kwa elimu ambayo haina majibu? Kwa mfano, nimekuwa nikitoa mfano, unakutana na profesa wa uchumi, anakufundisha uchumi, yeye mwenyewe hana uchumi, anamfundisha mwanafunzi elimu ambayo yeye mwenyewe haikumsaidia. Amevaa kajinsi kake kamechoka na ka Volkswagen kake kako krrrr. Is a professor lakini ana degree ya uchumi. Why niende kumsikiliza huyu profesa ambaye hana uchumi, ananipa knowledge ambayo haijamsaidia? Kwa nini nisiende kwa mangi mwenye banda la chips hapo ambaye anahesabu hela kila siku za maishani? What will you say on that? Unaonaje? You wanna say, Jacqueline?
Kwanza mimi naamini kwamba the fact kwamba the universe, the world wameweka kitu elimu, it means that kina umuhimu wake. And one way it cannot reach the level of what Google can tell you. I believe so. But what I can say, nahisi kama nchi yetu ibadilishe mfumo wa elimu, ibadilishe jinsi inavyotoa elimu kwa wanafunzi, iende in the right way. That's what I think.
What is the right way?
I don't know. They know the curriculum. They know how to make the approach. They should do enough research to know.
Give you an example. What did you study? Why you think what you studied is
For example, mimi nilisoma Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship. Na sisi tulifanya in a more practical approach kuliko wanafunzi wengine. It was more practical kuliko mwalimu kusimama mbele, kutoa notes, kufanya nini. I just believe education is important, but the approach, the way our government uses is not the right approach.
Thamani ya rubber band ni uwezo wake wa kutanuka. Sawa?
kama haiko stretch, it's useless.
Hiyo haitwi rubber band. Na ubongo wetu ndivyo ulivyo, unatanuka na unaweza ukajaa taarifa nyingi sana, maarifa mengi sana. Ulimwengu umeweka utaratibu wa elimu kuanzia ngazi ya awali mpaka unavyofika chuo kikuu. Lakini nataka tuelewe kwamba mfumo huu kubadilika na kuboreshwa ni kitu ambacho ni process, yani ni mwendelezo, sio kitu ambacho kitatokea tukiamka tu asubuhi kitakuwa na mabadiliko. Tunachotakiwa kuelewa kama vijana wa karne hii ni kwamba kumaliza kwako chuo kikuu au kumaliza form 6 au kumaliza form 4, hiyo inatakiwa iwe hatua ya kwanza.
Yaani ni kama ndo ufungage mkanda sasa. Ufungage mkanda ndo safari inaanza. Kwa sababu kila level ambayo utataka kuifikia kwenye maisha yako itahitaji wewe uliye bora zaidi. Na wewe ulio bora zaidi inatokana na nini kiko kichwani kwako, kwenye raba benduku nikueleza mwanzoni. Kwa hiyo ni muhimu kuendelea kuwekeza nguvu nyingi sana kwenye kujifunza. Na baba yetu hapa toka tukiwa wadogo tulikuwa tunaona anatuonea sana, tumesoma vitabu. Jamani. Anatunyanyasa, tulikuwa tumesoma vitabu, lakini pia imetusaidia na unapaswa kuiweka hii iwe ni sehemu ya maisha yako. Kama kusoma vitabu ni kazi, sasa hivi kuna maarifa mengi unayapata kwa kusikiliza. Sikiliza mafunzo, sikiliza watu wengine wanasema nini, elewa ulimwengu unataka nini, wewe unataka kufanya. Tunarudi kule kwenye malengo, unataka kufanya nini? Kila unachotaka kukifanya, jaza maarifa ili uwe bora. Bora, mtu asidharau kila unachokifanya, kinatakiwa kiwe kizuri. Kwa hiyo najaribu kusema nini? Profesa wetu ambaye ametufundisha uchumi na bado gari lake ni lile lile toka tunaanza mwaka wa kwanza mpaka tunamaliza masters. Huyo sio mfano mzuri. Lakini chukua yale anayokufundisha, wewe jaribu kuyachuja, uangalie ni namna gani unaweza kuyatendea kazi. Kujua kusoma na kuto kusoma ni hatari. Lakini kujua kusoma na kusoma alafu hufanyii kazi uliyoyasoma, hiyo ni hatari zaidi.
Kwa maana nyingine, mtu anayejua kusoma alafu hasomi hatofautiani na mtu ambaye hajui kusoma na kuandika kabisa. Nitaka nikuongezea.
Umetisha mheshimiwa.
Sasa if that is the case kwamba mfumo wa elimu, takwimu zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 80 watu wanaomaliza vyuo vikuu hasa kwenye nchi za Kiafrika hawagusi kitabu kingine chochote baada ya kumaliza vyuo vikuu.
Okay. Ala.
Maana yake waliishia kumaliza vile walivyosoma kwa ajili ya kufanyia mitihani.
Mitihani.
Sasa swali najiuliza ni aina gani ya elimu hii ambayo haimuencourage mtu kusoma? Yaani baada ya ukimaliza chuo unafunga. Wakati tulikuwa tunajifunza kusoma kudadisi. Hii tatizo ni nini hasa kinachosababisha mtu akishamaliza kusoma chuo kikuu anafunga kitabu? Ukimuuliza umesoma vitabu vingapi katika maisha yake, mwingine hajui hata kama ameweza kusoma, hata hajui kitabu kimoja na akisoma vingapi. Wewe umesoma vitabu vingapi?
Baba, viko vingi.
Cha kwanza.
The Purpose Driven Life, Myles Munroe. I love.
Ndio ameandika vitabu vingi sana.
Okay, sawa. Sasa taratibu mheshimiwa. Nafurahia sana vitabu vya John Maxwell, anatoa mafunzo mengi sana kuhusu uongozi na namna ambavyo tunaweza tukawa viongozi bora. Lakini pia kuna vitabu vingi baba umetufundisha katika misingi ya dini. Joel Osteen anatueleza Becoming. We have Michelle Obama pia naye ni inspiration sana kwa wadada kama sisi. Kwa hiyo vitabu kiukweli vimekuwa ni chachu ya kutufanya tuelewe mambo katika upana wake. Yeah.
Jacqueline
Kitabu ambacho kimenibadilisha sana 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 na kimenifanya niwe na mtazamo wa kitofauti ni The Purpose Driven Life. And I was thinking, yes, mpaka nikajifikiria hivi huyu Rick Warren alikiandikaje hichi kitabu?
na Rick Warren.
What was in his head? It's a very powerful book. Yeah, kitabu kingine ni my favorite author. I like the way he looks, the way he is. He has changed me a lot. Anaitwa Robin Sharma. I remember mpaka
He has a bald head.
The man who sold the Ferrari.
yes, he's Ferrari. Yes, my name is Julian Mantle. I really like that. Yeah, mpaka yes, I really like him.
You like the bald head?
Yes. And I remember baba akaa anatuuliza, okay, Kulwa, Jacqueline, nimejifunza kitabu gani recently except the book of Robin Sharma? Because yes, it was always Robin Sharma. Yes, I also learned from other Christian books, Joel Osteen, different books, T.D. Jakes. Yeah, a lot of books.
That lady.
Joyce Meyer.
Joyce Meyer, my favorite grandma.
Okay, so what?
But there's something I wanted to say here. You always tell us, garbage in, garbage out. So it's not just a matter of reading books. Sio tu kusoma vitabu, ni kitabu gani unakisoma. Kwa hiyo hata vitabu vya kusoma na kuangalia unataka kujifunza nini na chenye ni kitu cha muhimu. Nitaka kusema.
Okay. So it's your turn. You want to ask me?
Yes, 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 please. Dad. Hi.
I'm good.
Hello.
Hello.
Umejiandaa? Sasa mheshimiwa, Mwaka 2020. Tunaenda
I think we said we are not talking politics here.
Okay. Okay, but not politics, but I just want to get this. I've learned a lot from you. And ninasikia heshima sana kuwa binti yako. Binti yako wa kwanza.
No.
Nasikia heshima sana. Na nimekuona hasa katika platform ya siasa kwa miaka 10 sasa. Nilikuwa natamani tu utuambie for the 10 years that you...
You meaning it's only the only place you have seen me, the political.
No, nimekuona kama baba, nimekuona kama mchungaji, nimekuona kama rafiki. Lakini sasa hivi nakuuliza sasa kama mwanasiasa. Mimi ninapenda uongozi. Kwa hiyo nataka kujua katika miaka 10 ya kutumikia taifa ni kitu gani ambacho like something you pick up, a take away, a heavy take away that it's something you've learned na ungependa sisi tufahamu. That's my question.
Katika miaka 10 ambayo nimekuwa mbunge kwa mfano kwenye siasa, there's a lot of challenges katika politics. Kwa bahati mbaya mambo mengi yanayoonyeshwa kwenye screen ambayo yanaonekana wakati mwingine mnayapata kidogo sana kuliko uhalisia wa mambo yenyewe, yanachujwa, habari ziko controlled. Kwa hiyo wakati mwingine hamyaoni yale yalivyo. Lakini kikubwa nilichokiona kwenye siasa, kuna a lot of hypocrisy ya hali ya juu sana ambayo ni ngumu sana kuelewa. Watu wana flip flip flop flip flop, wanageuka geuka, ni kama tikiti, nje wanakuwa la kijani, ndani wekundu. I hate that. I hate that. Wakiwa kwenye platform kwa mfano za makanisa, they sound like angels, lakini wakiwa the other side they are real devils. Hiyo inauzi sana kwenye politics, na mara nyingi unapoingia kwenye politics unaweza kuchukua, usipokuwa stable unayumbishwa kwenye yale mamsingi tulikuwa tunazungumza mambo ya purpose driven life. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja mbele yako, una wakati fulani unatakiwa ufanye maamuzi, ufanye uchaguzi. There's a lot of challenges between. Lakini mambo mengine wakati mwingi mmenikosa, I'm away from the family, ni challenge nyingi sana. Lakini naweza nikasema is an adventure, a lot of challenges, ups and down, lakini I'm enjoying the ride. Now you guys, you have been inspiring me and you making me keep moving na kufocus kule ambako naamini I'm doing my job and I'm living my purpose.
I have two questions.
Yes, you're welcome.
I wonder if I should ask them both at the same time or one at a time.
One at a time.
Okay. The first question is, we are saizi tunaongelea kuhusu purpose.
Yes.
And for all the years I've known my father, umekuwa kwenye nyanja mbili tofauti kwenye swala la uongozi. Na je, in what way do you think kwamba both hizo nyanja zote zinaenda na purpose ambayo unayo? Na kwa nini unaona kama ziko kwenye link moja? Moja ilikuwa kwenye religion, nyingine ikawa kwenye politics. I believe you get my point.
Yeah, I got your point. That's a nice question. And I've been asked all over. No, I'm not bragging.
Be humble.
No, I'm trying to be honest.
Okay.
Yeah. You guys, you know, we are Christian faith based na tumekuwa tukijifunza ya mambo. Kwangu mimi, you are either a Christian or not a Christian. Period. Kwa hiyo huwezi kusema nyanja mbili. Being in politics, kwa kwenye politics ni platform. Lakini the bottom line ni kuziishi value za Kristo. Kwa hiyo unazipractice popote pale, you are either a Christian or not a Christian. Kwa hiyo siko kwenye nyanja mbili, I'm the same person exercising the same value. All right.
Swali langu la pili. I remember kuna mtu aliwahi kusema when it comes to Christianity, hakuna sehemu ambalo utafunga goli kwamba sasa nimemjua Mungu vya kutosha, umefunga goli. You get my point? Sasa naamini kwamba katika uongozi ni hivyo pia. Kila siku tunajifunza kuwa viongozi bora. There is no such thing kwamba sasa nimekuwa kiongozi. Nimefika kwamba kuwa kiongozi.
Uongozi ni Maxwell anasema una
Ni mwendelezo.
It's a process.
huwezi kusema leo nimegraduate, hakuna hicho.
Yeah. So my question is, for the 10 years ambayo umekuwa kiongozi, what's the biggest things that you've learned and grown massively when it comes to leadership and they've shaped you?
Kitu kikubwa ambacho kimenishape mimi ni kuwa mnyenyekevu.
I agree. I agree.
You agree? Kwenye leadership unakutana na watu wa aina mbalimbali, wenye background tofauti, wenye elimu tofauti, wenye exposure tofauti, watu wa imani mbalimbali. Kuna mwingine ukisema hivi, yeye anamaanisha hivi, ukisema hivi, yeye anamaanisha hivi. Kwa hiyo you need to be very humble na kuwa very careful unapodili na watu, usiwaoffend wengine. Wakati mwingine I remember kuna wakati nilikuwa America, nilikuwa Florida and I was preaching before I became a member of parliament. Nilikuwa nahubiri kanisa moja kule Florida. Walikuwepo watu hao wamesoma sana mle ndani. Sasa nilikuwa nafundisha kuhusu reconciliation. Nikafundisha sana kuhusu reconciliation, watu wengine wanafurahi, wanasikiliza. Ilikuwa nilisoma ule mstari kwamba kama una ugomvi na mtu, kama hujapatana kwanza na rafiki yako, alafu ukatoe sadaka yako. Sasa nilipofundisha nikafundisha, wengine wanafurahi, lakini nikamquote McDowell. Anaitwa McDowell, mwandishi mmoja wa vitabu. Katika ile preaching yangu nikamquote yule McDowell. I think ilikuwa mwaka 2005, sijui na sita, something like that. I can't remember. Before I become yeah, something like that. Sasa wakati tulikuwa tunakaa Gangilonga kama mnakumbuka. Basi nilivyo mquote yule McDowell, tulivyotoka sasa, wale wazungu walikuwa excited, wamenisikiliza, wamependa na nini. Nilivyotoka yule mzungu mmoja akaja, amesoma vizuri, anasema, "Ah, that was nice, that was very good. Lakini I enjoyed the part when you quoted McDowell." Sasa nilichotaka kuzungumza hapa kwamba yeye alirelate na mimi, akaniona kama na mimi ni napaswa kusikiliza kwa sababu tu nimetoa quotation ya McDowell na yeye ni mtu ni intellectual, kuliko ningeenda free tu ile na asingependa. Kwa hiyo nilichotaka kusema kwamba unapodili na watu wengine, kwa mfano tunakuwa na mikutano ya hadhara hii, pale unakutana wengine ni wasomi, wengine hawajasoma kabisa, wengine kazi yao ni kushangilia tu. Sasa usipokuwa mwangalifu unaweza ukapeleka message inawagusa tu wale wa kushangilia, ukaacha wa juu sana. Na ukienda juu sana utasababisha wale wa you guys are on camera, why you have to face the camera? Ukaenda juu sana ukaacha wale wa chini. Hiyo ndio challenge kubwa sana katika masuala ya. You okay? Kuna swali lingine?
Yes. Hili swali la mwisho. And one thing unatakiwa kujua, you are not perfect. You are better than perfect. Sio mkamilifu kama sisi wengine. Wewe ni bora kuliko perfect. Sifa kubwa ambayo unayo ni kwamba uko authentic. Mwalisia. Ulikuwa unatolea mfano wa tikiti. Najua upendi kabisa tikiti. Kwa hata sisi tukiwa tuna hali ya kufeki feki, nakumbuka tulikuwa wadogo tukiona Terano linapandisha hivi, kama tulikuwa sebuleni tunakimbia chumbani, kama tulikuwa tuna hali fulani ya kufeki. Sasa wakati tunakuwa, don't fake, yes, be real.
Don't fake, be real. Be real. You don't have to fake. Life is too short. Be real.
Na mpaka tumekuwa hapa ni kitu ambacho umetufundisha sana na ni kitu ambacho umekiishi sana. Kwa hiyo katika mistari nataka niulize, ni what has been your biggest failure? Yaani ni kitu gani ambacho kwako umekishindwa na kimekupa funzo kubwa sana katika maisha? Yeah.
Hey, that's a tough question.
Ndio maana nimekusifia kwanza.
Kitu nilichokishindwa.
It's okay, it's too hard.
Eh?
It's okay.
I'm trying, I don't want to fake.
Yes, you are authentic.
Yeah, I don't want to fake. Kitu nilichokishindwa kabisa kimenipa hard time. Sija ile of recent nimekiweza, lakini ilikuwa ni mgumu sana kusamehe na kuomba msamaha.
Yeah.
Of recently nimekiweza.
High five.
Nilikuwa naona tabu sana kwamba unawezaje kuomba msamaha, unawezaje kusamehe, lakini I'm glad kwamba yeah, that was hard.
Dad, you're officially the realest man I've ever known.
I'm waiting for that.
I'm proud of you.
That is all from us.
That's all. Okay. This is the other side of me, guys. Ninadhani mmeenjoy. Lengo letu ni kukumbushana. Maybe wakati mwingine tunaweza tukakutana tena tukashirikishana ya mambo. Lakini unataka kuambia nini audience? Jacqueline, what do you want to tell to the audience? Wale wakati watakao tusikiliza, unataka useme nini? Nani anataka kwanza? You.
Okay, you.
Itifaki tafadhali.
Kwa fupi nawashukuru kwa kutusikiliza, ila kitu ambacho nasisitiza isiwe ni conversation ambayo umesikiliza. If you got something, if you grasp something, work on it.
Asanteni sana kwa kuwa na sisi mpaka hapa, nimefurahi. Hii ni sehemu ndogo tu ya mahusiano ambayo tunayo na mfundisi, tunamuita mfundisi wakati mwingine.
That is Zulu. Zulu means pastor, fundis.
Yes, mchungaji, sawa sawa mchungaji. Lakini kikubwa tu ambacho nitaka kusema ni kwamba hakuna thamani, yani hakuna thamani kubwa ambayo mtu atakupa kuliko ile thamani ambayo utajiwekea wewe. Sijui kama imeeleweka. Kwa mfano, baba yangu anaweza akafikiri kwamba mimi nina uthamani wa kiasi fulani, lakini thamani yeye atakayoiwekea kwangu haitakiwi kuwa juu kuliko thamani ambayo mimi ninajiwekea kwangu, au ikawa chini.
Au ikawa chini.
Yani nachosema mimi natakiwa nijithamini kuliko ambavyo nategemea mtu fulani atanithamini. Inaita yani price tag yako unayojiwekea mwenyewe iwe very valuable, uwe ni wa thamani kuliko unavyoweza kuelezea. Na nashukuru kwamba umetufundisha katika misingi hiyo. Yeah.
Why are you doing what you are doing the way you're doing it? Kwa nini unafanya unachokifanya kwa namna unayofanya? Asante sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.